Kwa hiyo kimsingi tunapozungumzia sheria za mirathi hapa Tanzania, kwanza lazima tufahamu kuna mirathi na kuna mali ya mirathi na kuna mmiliki wa hiyo mali, lakini pia kuna aliyerithi.
Mm. Mhm. Okay. Okay, kuna mirathi, mali ya mirathi.
Kwa hiyo mali ya mirathi, anayerithi na anayerithiwa.
Zoe sikia. Eh.
Kwa hiyo tunapozungumzia mirathi, hii ni mali.
Okay. Okay.
Mali ya nani ambaye aliyemiliki hiyo mali sasa hivi si tena mwenzetu katika dunia, ameshafariki.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa hii mali ambayo alikuwa anaimiliki huyu mtu ambaye sasa amefariki, tunataka sasa itoke kwenye umiliki wa marehemu uende kwa mrithi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Kwake yeye ambaye hayuko. Okay.
Sasa huyu mrithi au warithi ndio kutokana na sheria sasa inawatambua.
Mm.
Sasa tunapozungumzia mirathi kwa lugha ya rahisi ni mali inayorithiwa na warithi.
Mm. Okay.
Swali litakuja, mrithi ni nani?
Ni nani? Sawa sawa, yes.
Swali linapojibika kwamba mrithi ni mtu yoyote mwenye haki na marehemu ambaye alikuwa anamiliki hiyo mali.
Mm. Okay. Okay, yani kwa hiyo mrithi lazima awe ameandikwa na yule marehemu au awe ndugu na marehemu, si ndio?
Sasa hapo kuna hapana, moja kwa moja hilo swali hatuwezi kujibu hivyo, liko hivi.
Hawezi kuwa nje ya ndugu. Eh.
Ina maana tukasema lazima awe ana haki ya kurithi hiyo mali ya marehemu.
Eh. Mhm. Okay. Mm.
Sasa haki inatokana vipi?
Eh, da.
Namba moja, tunapata haki kwa maana ya kusema uzawa, kwa maana ya ndoa.
Mhm.
Mfano leo hii wewe umeoa, una mke wako Batuli, alafu mkapata watoto wawili, sawa mpaka hapo.
Mm. Okay. Batuli Minhaji. Mm. Okay. Wawili, ndugu wa mmoja.
Kwa hiyo watoto wako wanapata haki ya kukurithi wewe, kurithi mali yako kwa kuzaliwa, kwa tunasema mali ya baba au mali ya mama.
Eh. Ndio. Okay. Mm. Hizi ndio zinaitwa haki za mrithi.
Na sio haki za mrithi. Haki za mrithi ni kile ambacho kinarithiwa.
Eh. Okay.
Ila sasa sababu za kurithi hizo ndio tunazungumzia kwamba huyu Juma anamrithi Lupokela kwa sababu ni babake.
Ah, safi. Mm. Ah, okay, safi. Okay.
Sawa mpaka hapo. Kwa hiyo kwa ujumla nilikuwa natoa utangulizi kwa ujumla tunapozungumzia sheria za mirathi kwa Tanzania zimegawanyika katika maeneo manne, ambao sasa haya maeneo manne makubwa sana, na ndio maana tunaweza kwenda tu haraka haraka ili kuweza kujua.
Ndio, eh. Mm. Mm. Ndio. Okay. Yes, twende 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 twende.
Sasa hizi maeneo manne yaliyogawanyika ni kutokana na mgawanyo wa kisheria.
Mm. Okay.
Kwa maana kuna urithi kwa mujibu wa sheria za nchi. Sheria za nchi kwa maana tunasema mirathi ya kiserikali kwa maana ya statutory.
Ndio, ndio,
Mm.
Lakini pia kuna mirathi hii ya kurithi kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Kwa kitaalamu hiyo wanaita Islamic law,
Ndio. Okay.
sawa sawa,
sheria za Kiislamu.
Mm.
Lakini pia kuna sheria zinazosimamia mirathi ya kitamaduni kwa maana ya kimila, hii ni customary law. Lakini pia kuna baadhi ya madhehebu ya Wahindu kama
ndio,
Okay.
ushawahi kuwasikia, kwa nao pia kuna hizi sheria za Hindu law.
Mm.
Kwa hiyo unaposoma sheria lazima tufahamu kwamba, na wananchi au wasikilizaji lazima waelewe kwamba kuna utofauti wa namna ya kurithi, au sio,
Mm. Mm. Mhm.
ndio.
Ndio.
wa marehemu au mali ambayo inamilikiwa na Muislamu, na kuna utofauti namna wa kurithi wa mali ambayo inamilikiwa na Mkristo. Kuna utofauti na namna ya kurithi ya mali ambayo inamilikiwa na mtu ambaye ni Muhindu au watu wanaofuata tamaduni hizo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo iwe sheria ya Kiislamu, iwe sheria ya kimila, iwe sheria ya Kihindu, iwe sheria ya kiserikali.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa hapo kuna utaratibu wa namna ya kurithi na kuna kiwango cha kurithi.
Mm.
Kwa mfano, yes, kwa sababu kwenye sheria kuna vitu vikubwa viwili ambavyo tunaviangalia sana.
Utaratibu na kiwango, okay? Mm.
Wanasema kuna sheria ambazo zinatoa haki na kuna sheria ambazo zinatoa utaratibu.
Mhm. Okay.
Mimi niko hapa leo kwa ajili ya kutoa utaratibu.
Okay, so haki, utaratibu.
Yaani utatoa utaratibu, ukifuatilia huo utaratibu ndio utaenda kuipata hiyo haki.
Okay. Haki. Okay.
Kwa hiyo sheria za namna gani ya kutoa utaratibu, hii tunaziita procedural laws, sheria za utaratibu.
Okay.
Sasa tunapochukulia mfano, tunachukua sheria za kiserikali.
Mm. Mhm.
Sheria za kiserikali maana yake ni nani inamuhusu sheria ya kiserikali?
Mhm.
Huyu ni yule mtu ambaye yani ni Mkristo namba moja.
Okay, ndio.
Kama ni Muislamu kaamua mwenyewe kusema mimi sitaki mali yangu isimamiwe kwa mujibu wa sheria za Kiislamu.
Mhm. Kiislamu, okay.
Kwa hiyo anaacha kwa wosia au matendo yake huyu mtu ambaye ni Muislamu yanamtoa Kwenye sifa ya kusimamiwa na sheria za Kiislamu.
Sawa sawa. Eh. Kwenye ya Kiislamu, okay.
Mfano, amefanya tuseme amezaa nje ya ndoa huyo mtoto, hiyo moja, ambaye mwenyewe alikuwa afanyi ibada za Kiislamu ambazo zinatambuliwa.
Okay, moja ndio. Okay, sawa sawa.
Hizi sasa tunaangalia staili ya maisha ya huyu mtu, japo anaitwa Omari, lakini bado hana sifa ya kusimamiwa sheria za Kiislamu.
Muislamu alikuwa anavyoishi.
Kwa hiyo huyu automatically anaingia kwenye kundi la sheria za kiserikali.
Okay. Kiserikali.
Sasa nimechukua mfano huo kwanza wa sheria za kiserikali. Sasa tuone sheria za kiserikali zinasema nini kwa maana ya nani atakiwa kurithi.
Okay, kabla ya kuona sasa official Ruba.
Kuna jambo moja hivi amenikumbusha hapa. Nataka nikupe kama maelezo, nadhani kama sio swali, lakini nataka ujitahidi kidogo unifafanulie niweze kuelewa.
Sawa. Sawa sawa.
Kulikuwa na mzee mmoja, kisa kabisa ambacho nakijua. Kulikuwa na mzee mmoja yeye ambaye alioa mwanamke, alikuwa na familia yake kwenye familia ya Kikristo, sawa.
Naam.
Lakini baada ya muda fulani yule mzee akachukua mke mwingine wa pili. Kwa namna moja au nyingine akawa na matala, si ndio eh? Sasa baada ya kufariki yule mzee alimweka kwenye mirathi yule mkewe wa pili ambaye alikuwa hajawahi kuzaa naye.
So wa kwanza. Okay.
Ushanielewa eh? Lakini huku nyuma alishazaa na huyu mama ambaye alikuwa naye toka muda mrefu na walishachuma. Lakini baada ya kufariki kwenye mirathi yule mzee alimwandika yule mkewe, lakini yule mkewe mpya bi mdogo, lakini watoto wake walikuja juu sana, na mwisho wa siku yule mama aliinguliwa kwenye ile mchakato wa kuwa yeye ndiye anahusika kwenye mambo ya urithi.
Mpya.
Hii inakaa kwaje? Inakuwa kwaje?
Sasa ndugu mtangazaji, swali zuri, lakini nikilijibu hilo maana yake tutapata majibu mengine mengi kwa sababu mada yenyewe ni pana.
Okay. Ah, inajieleza, okay.
Ya kwamba unapozungumza hapo kuna vitu viwili hapo umevitaja.
Okay.
Kwamba huyo mtu mfano uliotupa alikuwa na mke halali kwa mujibu wa sheria za Kikristo.
Yes.
Baadaye akaja akawa na kimada
Ehe.
Okay.
ambaye mtu wa mke wewe umesema
Wa pili.
Mke wa pili.
mke wa pili, lakini nitamuita kimada kwa sababu kwa sheria za Kikristo huwezi kufunga ndoa kama kuna ndoa nyingine.
Nyingine.
Kwa
Okay.
Sawa sawa.
hiyo hii yoyote iliyokuja baada ya ndoa ya kwanza kisheria itaitwa ni batili.
Ah. Okay.
Sawa?
Ndio.
Okay.
Lakini mfano huyu mke wa pili angekuwa amezaa na yeye, yaani sio mke wa pili, sema huyu kimada naye angekuwa na
Okay. Angekuwa
Angekuwa
mtoto.
amezaa.
amezaa.
Kwa sheria za Kikristo, kwa maana ya sheria za kiserikali, yule mtoto wa yule kimada angerithi kumrithi babake. Lakini yule mke
Oh. Kimada mwenyewe.
Mada mwenyewe.
hawezi kumrithi huyo mke kimada, hawezi kumrithi mtu ambaye si mume wake. Sio kama tunaona mpaka hapo.
Hapo tunaelewana.
Kwa hiyo maana nikasema kwenye sheria hizi za kiserikali za kwanza zinataja nani anarithi.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa mpaka hapo? Namna gani ya kurithi, sheria zote zinafanana.
Okay.
Lazima mukae kikao cha familia,
Ndio.
Muamue.
mumchague msimamizi wa mirathi, mumpendekeze, muende mahakamani, mukaombe mahakama imthibitishe kama marehemu hakuacha wosia.
Sawa.
Sheria zote ziko hivyo. Na kama marehemu kaacha wosia, tafsiri yake ni nini? Sisi tunafuata matakwa ya marehemu.
Ya marehemu ndio.
Tunachotakiwa kujiridhisha sisi ni kitu kimoja tu. Je, huu wosia kipindi anautoa alikuwa na akili timamu?
Okay.
Sawa sawa.
Je, huu wosia kabla ya kuutumia ulifuata vigezo vya kisheria? Kwa sababu ukifuatilia makundi ya sheria niliyokuambia, kuna namna ya kuandika wosia wa Kiislamu na masharti yake, na kuna namna ya kuandika wosia wa kimila na masharti yake.
Okay. Okay.
Tunapozungumza masharti, maana yake tunasema kwamba kuna je, tunaruhusu wosia wa mdomo, tunaruhusu wosia wa maandishi? Je, mashahidi ni wangapi? Wanatofautiana kutokana na aina gani ya sheria tunazingatia. Kwenye sheria ya Kiislamu ina utaratibu wake wosia, kwa maana ya mashahidi na namna gani ya kugawa mali. Kwa mfano, kwenye sheria ya Kiislamu haturuhusiwi au haruhusiwi mtu kuandika wosia wa Kiislamu afu baadaye akasema bana Joni atapata atachukua 5% ya mali zangu, yule atachukua 6% ya mali zangu.
Okay.
Kwa nini ilikatazwa? Kwa sababu sheria za Kiislamu zinasema, Islamic laws, kwamba hakuna Muislamu ambaye anakufa bila wosia.
Okay.
Tunaona vizuri hapo?
Sawa sawa, tunaelewana.
Namna gani ya kugawanya, kiasi gani ya kupata, wewe tayari ndani ya Qur'an ipo tayari.
Ishaandikwa. Okay.
Sawa mpaka hapo? Kwa hiyo ukisoma mfano Qur'an wanasema kwamba ile verse 4 ukianzia pale wanasema chapter 4 verse 8 kuna 11 na 12.
Ndio.
Pale utajikuta kwa maana ya 8, 11 pamoja na 12, na baadhi ya aya zingine kama aya 4 kwenye Qur'an zinaelezea unarithi nini na kwa namna gani. Kwa hiyo wewe Muislamu unapotakiwa kufanya kuandika wosia wako, tunategemea tukute kitu kifuatacho, kwamba mimi Omari Kilwanda kwa jina la Mwenyezi Mungu nimeamua kwa ridhaa yangu mali zangu zigawanywe kwa mujibu wa masharti ya sheria za Kiislamu.
Gani?
Lakini unaruhusiwa kugawa mwenyewe isizidi 1/3 ya mali zako zote.
Okay. No.
Lakini ikizidi 1/3 ya mali zako, huo wosia ni batili kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Tunaona vizuri hapo?
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria ya
Kwa sheria za Kiislamu.
Ya Kiislamu
Kiislamu.
Sasa tunapokuja katika sheria za kimila, nazo zina utaratibu wake na zina namna gani ya kurithi. Hiyo nimetoa kama mfano. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye swali lako tunaweza tukasema yule mke wa pili au yule kimada alikuwa hana haki, na ndio maana wewe mwenyewe ulimalizia kusema watoto
Sawa.
walimuondoa.
walipambana wakamuondoa, si kwa nguvu, maana yake sheria.
Sheria hiyo ilikuwa mapambano.
Sawa.
Na ndio maana hivyo.
Sasa.